Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Tanzania oye! Tumefurahishwa sana kwa kweli kufika hapa, moja kwa mapokezi mazuri ya kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa, pigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa Mtanda, umefanya kazi kubwa, kwanza kuipokea itifaki yote ya Mwenge wa Uhuru toka walivyokuja hapa wakiwepo wakufunzi kwa ajili ya vijana wa halaiki, lakini pia mipango mbalimbali ambayo mmeendelea kuiweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli hii na itifaki ya Mheshimiwa Rais ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 inatekelezwa vilivyo. Sisi wote kwa pamoja kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na itifaki yake yote nzima ya bara na visiwani tumeridhishwa kwenye maeneo yafuatayo. La kwanza, tumeridhishwa na kwa hatua ya awali na maandalizi ya uwanja ambapo ndipo shughuli hii kuu itafanyika. Mpaka sasa tunaweza kuona maeneo mengi yamepakwa rangi vizuri, jukwaa linaendelea kuandaliwa na umenipa mipango, lakini sio mipango peke yake, hata bajeti yake ambayo umeweza kuitenga kwa ajili ya shughuli hii, na kazi inaendelea humo ndani ya kuboresha kumbi, lakini pia maeneo yote muhimu ambayo itifaki ya Mwenge wa Uhuru hutumia kwa wakati wote. Lakini pili, niwapongeze sana kwa mkakati mzuri wa uhabarishaji wananchi, lakini pia kutoa taarifa na mkakati wa ufikishaji taarifa na habari kwa wananchi, ikiwemo kujumuisha makundi yote, taasisi za dini, viongozi mbalimbali wa kimakundi na malika kwa maana ya wazee, lakini pia mmeweza kujumuisha taasisi za serikali, asasi za kiraia na makundi mbalimbali ya jamii, lakini pia makundi ya jadi hamjayasahau. Mmeweza kujumuisha pia viongozi wa serikali, vyama, lakini vyama mbalimbali pia vyote mmevialika, kwa sababu Mwenge wa Uhuru sio jambo la chama kimoja, ni jambo letu la kitaifa na ni tunu la kitaifa. Hilo nawapongeza sana, hongera sana Mheshimiwa RC. Lakini la tatu, niwapongeze tena pia kwenye eneo ambalo mmeliandaa kwa ajili ya shughuli ya wiki ya vijana ambayo itafanyika katika viwanja vya Furahisha. Maandalizi yanafurahisha na ni mazuri kama jina lilivyo la uwanja. Tumepita hapo na tumejionea. Tumejiridhisha pia kwenye ukumbi wa Mwanza City Mall ambapo kutakuwa na mdahalo mkubwa wa kitaifa juu ya mambo yanayohusu taifa letu kama vijana wote, lakini pia Watanzania kwa ujumla, na litakuwa na watu mahususi na mashuhuri ambao watakuwa ndio watoa mada na watakaochokoza ajenda za mdahalo pale katika Rock City Mall. Ukumbi huo nao pia tumejiridhisha kwamba maandalizi yanaendelea vizuri sana, hongereni sana. Vivyo hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumejiridhisha pasina shaka kwamba siku hiyo kutakuwa na ibada kubwa, ibada kuu na ibada takatifu ambayo itakuwa ni ya kumbukizi ya baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere na viongozi wengine wakuu wa kitaifa waliowahi kutangulia na Abeid Amani Karume, waasisi wa Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibada hiyo kuu itafanyika kwenye kanisa la Nyakahoja. Tumefika na tumejionea maeneo yatakavyokuwa, idadi na mpangilio mzuri uliowekwa kwa ajili ya shughuli hiyo. Tumeridhishwa na tunalishukuru Kanisa Katoliki kwa maandalizi hayo mazuri ya kushirikiana na mamlaka ya serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera tena pamoja na timu yako nzima. La mwisho ni jinsi ambavyo tumeshuhudia zoezi la halaiki hapa. Vijana wetu, kwanza tuwapongeze sana wazazi kwa kutoa ridhaa ya nyinyi kuja hapa. Hongereni sana wazazi wa vijana hawa wazalendo ambao tunawaandaa kwa ajili ya taifa letu. Hakika nyinyi ni maaskari hodari, walinzi wa taifa hili, lakini pia ndivyo mnavyojiandaa kuja kuwa viongozi wazuri wa taifa hili, na wengine mtaingia kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu gwaride mmelipiga vizuri, halaiki imefanyika vizuri kwa asilimia zote. Kwa kweli naweka 90% na mwachia 10 Mwenyezi Mungu na Dr. Samia Suluhu Hassan ambazo atakuja kushuhudia mwenyewe. Hongereni sana kwa kazi hii nzuri. Dr. Samia Suluhu Hassan,
Rafiki wa vijana na watoto.
Tanzania oye!